Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafii Da Honest kutokea Shafii TV Online. Bana, leo tuko na mmoja kati ya wasanii ambao watafanya performance kwenye jukwaa la uzinduzi wa Mtatanishi the album ya mwanetu Mtata wa Ukoo. Tuko naye, tutapiga naye story, atatujuza pia mengi, atatuambia pia vitu vingi ambavyo atavifanya kwenye jukwaa la Mtatanishi the album. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida ni aje?
Gudi unyama.
Unyama kabisa.
Kwa ambao hawakufahamu tungependa pia ujitambulishe, unafahamika kama nani, na utuambie kwa nini Mtata wa Ukoo amekuchagua wewe kuwa moja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la Mtatanishi the album.
Kwa majina anaitwa LizzyNation, ni msanii lakini pia ni producer. Kwenye swala kwa nini nimechaguliwa au kwa nini nipo kwenye Mtatanishi, cha kwanza G2P ni mtu ambaye tume katika hustle, manake ukiachana, yani japokuwa yeye ni mwana hip hop, mimi ni flavor, lakini kuna sehemu nyingi sana tumekutana kutana kwenye performance, kwa anajua vizuri uwezo wangu. Kingine vile vile kwamba nitakuwepo kwa sababu pia namsupport msanii mwenzangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, kwa sababu leo ana tukio lake yeye, kesho nitakuwa nalo mimi. Kwa hiyo pia na yeye usishangae akaja kuwa kwenye tukio langu mimi, hivyo tu.
Okay, tarehe 20 kwenye jukwaa la Mtatanishi the album, watu wategemee nini kutoka kwa LizzyNation?
Cha kwanza wategemee vitu vya tofauti tu, yaani ni vya utata utata tu, utatanishi.
Okay, hapo hapo kuna washikaji wanasema LizzyNation akifanya ngoma na Mtata wa Ukoo, design kama wanambadilisha Mtata wa Ukoo kutoka kwenye hip hop kuja kwenye Bongo Flava. Ina ukweli kiasi gani?
Ukweli upo, japokuwa yeye mwenyewe atapinga, lakini ukweli upo. Kwa sababu hata ukitaka kulifahamu hilo, nyimbo ambayo amefanya na Didami, nyimbo ambayo amefanya na Junior Lujela manake, nyimbo ambayo amefanya na Far Melody na nyimbo ambayo amefanya na LizzyNation, na nyimbo ambazo amefanya yeye kama yeye, ni tofauti mkubwa. Nyimbo ambazo amewatushirikisha sisi ndio nyimbo ambazo amebadilika, kwa maana sisi ndio ambao tunambadilisha. Kama anaharibisha basi atoe nyimbo ambayo ameimba yeye kama yeye, afu akabadilika hivyo anavyosema yeye.
Okay, sawa. Sasa LizzyNation, mimi unawaambia nini wale wasanii ambao hawana ushirikiano? Of course tunafahamu kuwa wasanii kwa wasanii natakiwa washirikiane kwenye majambo kama haya. Of course mradi kama tunafahamu G2P, amini Mtata wa Ukoo anazindua albamu yake. Wewe umeamua kumsupport. Unawaambia nini wale wasanii ambao wana disunity wakifatwa waweze kusupport jambo la mshikaji wanavimba?
Yani labda niongee tu kwa ufupi kwa sababu nikiongea kwa marefu nitakuwa simalize sasa hivi. Yani kikubwa tuache nini roho mbaya. Mimi naona ni roho mbaya. Tuache hizi roho mbaya kwa sababu hazitufikishi sehemu yoyote. Sababu maana roho mbaya baadaye unakuja kuwa mchawi tu, hamna kitu kingine. Kwa sababu mimi sijaona kitu kikubwa cha kusema wewe kumsupport tu jamaa, yani kwamba wengi tupo katika maslahi zaidi. Yani kama alivyosema G2P kwamba yani mtu anataka apate faida bila kuweka msingi. Umeelewa? Ndio kitu ambacho kipo, na ndio maana hata kwetu huku kidogo kunakuwa na changamoto hata ya kwenda.
Yeah.
Mwisho wa picha nakuja kuambiwa wasanii hatuendi, lakini kwa sababu ya sisi kwa sisi. Unaona? Kwa mfano jambo la G2P labda asiende Faa, ataenda nani? Asiende Lizi, asiende mtu fulani, mtu fulani. Sasa sisi ndo ambao inabidi kwanza tushikamane sisi wenyewe, ambao sisi tukishashikamana tutawapa nguvu hata ambao wanatuangalia sema kumbe wale vijana wapo serious kwenye hichi kitu.
Okay, sawa. Amini Mtatanishi the album, wewe kama producer lakini wewe kama msanii umeshiriki ngoma kadhaa kufanya naye amini mwenetu Mtata wa Ukoo. Mtata wa Ukoo, amini Mtatanishi the album ni album ya aina gani? Unawaambia nini wana Nachingwea pia kuhusiana na amini Mtatanishi the album?
Mtatanishi za album ni album mimi kwa sababu nasema nina uhakika nayo kwamba ni nzuri na pia ni ya tofauti, kwa sababu kuna nyimbo za kujifunza, kuna nyimbo za ku fresh mind, unajua. Kwa kuna vitu vingi sana kama hivyo kwambia kuna nyimbo 20, kwa hiyo nyimbo 20 Wategemee yani mauzui tofauti tofauti vile vile. Kwa hiyo ni albamu mzuri, naweza nikaambia wana Nachingwea tujitokeze kuja kumsupport mwanetu ili jambo liende.
Okay, I mean mwenetu Mtata wa Ukoo ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akiimba ngoma nyingi za clashing, ngoma nyingi ambazo za kuachana washikaji, kuchana media, vitu kama hivyo. Wewe ni moja kati ya producer ambaye unafanya naye kazi sana mshikaji. I mean, lakini pia ni moja kati ya mchizi ambaye uko naye sana karibu. Hauhisi kama na wewe kama producer itakuletea shida hizi idea zake mchizi
Kwanza kitu ambacho watu wakifahamu ni kwamba G2P anapokuja studio anakuja kwenye kazi. Yaani akishafika studio tu tunaacha mbali urafiki. Tunafanya nini?
kazi?
Kazi. Na mimi pale anaponikuta nipo studio, manake pale mimi nipo kazini. Umeelewa? Yaani nipo kazini, sasa anafanya nini? Kwa nini? Kwa ajili gani? Hiyo ni kwa ajili yake. Umeelewa? Na kuna vitu vingine labda tu kushauri kwamba ndugu yangu kwa nini sasa hivi sasa yeye mwenyewe tayari ana protocol zake kwamba wewe mimi niache, mimi nyimbo yangu nataka niimbe hivi. Japokuwa hata kama mimi nikija nikimwambia ndugu yangu hapo kama vile umezidi sana. Sasa kwa sababu mimi nahitaji nipate income kupitia hii kazi. Ne?
Lakini ulishawahi kumshauri labda siku moja?
Ushauri lazima kama producer ni kumshauri msanii ni jambo la kawaida ni. Yaani producer yote kumshauri msanii ni jambo la kawaida. Aidha kwenye kuimba, kwenye ideas kwamba idea hii mbona imekaa hivi sana, hii mbona ipo loko, fanya hivi, au hii ipo mzuri, fanya hivi, iongeze. Hiyo ni kawaida ipo. Kwa hiyo kwenye swala hilo kwamba mhusika mkuu ni yeye mwenyewe. Mimi ni
Okay, bana sasa LizzyNation, turudi kwenye wasanii wengi wa hip hop Nachingwea. Tumeona wamekuwa slow sana. G2P ni moja kati ya wasanii ambao anajitoa sana, ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vingi, mambo mengi. Tumeona for the first time alifanya EP lakini kwa sasa anakuja na album. Unawashauri nini wasanii wengine wa hip hop Nachingwea wanaingia lakini wanatoka, wanaingia wanatoka kwenye game?
Ninachoshauri kwamba anachokitengeneza G2P anawezekana faida asipate sasa hivi, akaipata baadaye. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya muziki huu, kwa maana hip hop labda na nyingineyo, kwamba kwa kutarajia kwamba atapata mafaida kesho au kesho kutwa, hicho ndicho ambacho kinafanya wasanii wengi wawe kimya, kwa sababu wanatamani kwamba akifanya nyimbo leo kesho impe faida. Tofauti na G2P, yeye anawekeza baadaye ije kumlipa. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba ni kujitoa tu, hakuna cha yani changamoto zipo, yani hazikosekani kwenye kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kwamba wajitoe, kwa sababu hata G2P akiwa peke yake kila siku inakuwa haina maana. Mziki ni yani inatakuwa ni si nisemeje, yani kwamba huyu anafanya huyu anafanya pale kidogo mziki unakuwa na nini, unachangamka. Lakini ikionekana mtu mmoja tu inakuwa sio kweli.
Okay, kuna challenge. Okay. Ikitokea sasa G2P amechora ngoma anakwenda kumchana LizzyNation na anakuja kurekodi kwako. Wewe kama producer umetuambia kwamba bana, mimi nafanya ngoma ili nipate income, na yeye ndo style yake ya kufanya ngoma. Sasa G2P kuna of course kwa umefanya kitu design kama kaona umezingua, akaamua kuchora mistari na anakuja kwako. Vipi utamrekodia ili tu upate income au utaona ya sasa mazoezi haya?
Sasa ishi ipo hivi kwa mimi hapa kwa sababu si ndo mimi na rekodi, kwa hiyo manake nitaisikiliza kama haina matusi na labda anavyonichana kuna kitu ananifunza, anyway mimi nitafanya, kwa sababu katika kitu ambacho mimi nacho napenda sana kujifunza, kukosolewa. Kwa hiyo kama labda ameshindwa kunifata face to face, kuniambia kwamba ndugu yangu fanya hivi fanya hivi, akaamua labda apitie wimbo kuwapa faida na wengine, sawa, mimi nitalipokea, kwa sababu mimi napenda kushauriwa pia, nakubali makosa kama tu haina matusi.
Okay.
Nafanya
Kwa kama ina matusi utaruhusu tu ngoma ifanyike.
yeah, ifanyike tu.
Okay, sawa. Amini tuondoke kwenye mtatanishi za album. LizzyNation, kwanza big shout out kwa kazi kubwa ambazo unazifanya, tukianzia engo ya producer pamoja na amini engo ya kuimba. LizzyNation, nilikuwa nataka nifahamu kuwa wewe una management au unasimama wewe kama wewe tu?
Mimi sina management, mimi niko mimi mwenyewe tu.
Okay, ndio.
Yeah.
Sawa, na swala lingine, kuna baadhi ya washikaji ambao nimeshawahi kukutana nao wanakukubali sana, lakini hawajawahi kuona LizzyNation akifanya EP, hawajawahi kuona LizzyNation akifanya album wakati ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Mimi unawaambia nini sasa mashabiki kuhusiana na kulaunch EP yako au album, kitu kimoja hapo?
Mipango ipo. Mipango ipo kwa sababu kuna ambao watu ambao nawaamini wa karibu wengi walinifuata na kunishauri kwamba unajua kuna muda mwingine mimi pia nakuwa na Ndio kama nilivyosema awali kwamba nakubali sana ushauri. Kuna ambao wamenifuata, kwa nini Lizzy hivi na hivi, kwa sababu hata juzi kati hapo
Waambie kabisa hata mimi nimeshakufuata sana.
Bwana Shafii alishanifuata sana. So alinifuata mpaka studio, nakumbuka alinifuata Bwana Shafii. The honest yule.
Yeah, kabisa.
Alinikuta na niliplay ngoma nyingi akazikubali. Sasa kwa nini ndugu yangu usifanye hivi? Kwa hata mimi hicho ndio kitu ambacho kimesitisha nisitoe ngoma, kwa sababu kuna nyimbo ambayo nilikopo na nini niachie. Kwa ile nyimbo sitoitoa tena kwa sasa hivi, itakuwa kwenye album au EP. Kwa kinachofuata kwangu mimi ukisikia nimetoa ujue ni EP au album.
Kwa hiyo muda wowote na saa yoyote kutoka sasa watu watarajie.
Baada ya Mtatanishi inawezekana muda wote, saa yoyote, mwaka wowote.
Okay. LizzyNation, mimi nilikuwa nataka pia nifahamu kwa nini uliamua kujiita LizzyNation, lakini sasa hivi tunaona kuna Beat Nation, vitu kama hivyo. Tumeona ni mtu ambaye una change change. Why haya majina alijabakia tu zile LizzyNation?
Okay. Ni Beat Nation na LizzyNation na Kapiga Kodi, umesahau.
Yeah, of course nakapiga kodi.
Hizo zote ni brand zangu. Yani mimi mwenyewe, yani kuna baadhi ya beat nikipiga nikiweka LizzyNation naona yani sioni kama ina sound. Alafu kuna ngoma nyingine nikifanya nikiweka Beat Nation vile vile naona i sound. Sasa hii ya mwisho Kapiga Kodi, hii alikuwa na rekodi bwana fulani anaitwa G2P Mtata huyu.
Yeah.
Katika kurekodi rekodi kwake, katika kunipaisha sasa kwenye nyimbo ya kutaja sasa LizzyNation wala Beat Nation. Na mimi tulikuwa tunafanya nyimbo aliyomshirikisha Faa, kitu kama hicho. Ndo akaitamka ile Kapiga Kodi. Sasa mimi nikaipenda hii, mbona Kapiga Kodi, mbona kama ina sound hivi. Kwa hiyo mimi nikaichukua, nikaitengeneza vizuri, kwa hiyo ikawa brand. Na uzuri zaidi kwamba mtaani vile vile wana sound fresh. Kwa hiyo kwa watu ambao wanakubali sound nini, sound hii watakubali hii hivyo.
Auoni kama itakuwa ni producer tofauti tofauti au ndo watu tayari wameshazoea na wamepokea fresh?
Na wengi wanafahamu hivyo, wanafahamu kwamba LizzyNation ni mwingine, Beat Nation ni mwingine, Kapiga Kodi ni mwingine. Yaani kikubwa kwamba brand.
Okay, sawa. LizzyNation, kuna watu wanasema ukiwa producer kama wewe na msanii pia, ukifanya ngoma zako unajipendelea kwenye mixing, mastering, vitu kama hivyo, kuliko namna ambavyo unawafanyia wasanii wengine. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ukweli hakuna. Labda niseme tu kwa sababu mimi nyimbo zangu, sababu mimi nyimbo naweza nikarekodi leo ikatoka mwakani au mwaka kesho kutwa. Yaani inaweza, yani nyimbo kwa mfano kama nyimbo nilioiachia ya mwisho Tunajuana ina miaka 2 ipo ndani. Kwa hiyo ile inaweza kasema labda si nisemaje, kwa sababu ile nyimbo naweza kukaa studio nikaisikiza imeisha, lakini imekaa tuna project ninayo kwamba kuna kitu fulani mbona kama hichi nilizingua. Umeelewa? Naenda na kirekebisha. Tofauti kwamba sio kama nyimbo za wasanii hazitoki vizuri, ila sasa si nisemeje, kwa sababu wao tayari fikra yao ipo hapo. Naona kwa sababu wasanii wengine mtu anaweza karekodi leo nyimbo, kesho anaitaka nyimbo yake. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata producer kwa yoyote, sio LizzyNation, sio kila muda mtu anakuwa na feelings za muziki. Muda mwingine mtu anaamka na stress zake, hana feeling kabisa kusema labda
Au kama mmezingwana shemeji, vitu kama hivyo, yeah.
whatever, yani sio lazima shemeji tu, maisha tu kawaida pia yanachanganya. Kwa hiyo ile pia inamnyima producer kufikiria vitu vizuri zaidi. Naelewa producer inabidi umpe muda kwanza. Nyimbo ya mtu fulani mbona kama kuna kitu nilikifanya afu sio kizuri sasa hivi, au unaweza kaa kizuri ukatafuta kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kusema labda tu mimi nyimbo zangu wanazipa muda sana kuliko kurekodi leo kesho eti ikawa mtaani labda ni ndio kutambulisha. Hapana, mimi huwa naipa muda kuisikiliza vizuri na zaidi, na kabla sijaiachia maana yake lazima nitafute watu kwamba isikilize kwanza hapa kuna hivi na hivi, issue ndio iko hivyo.
Okay, wasanii kuna cha kujifunza of course, LizzyNation ameongea. Kama una rekodi ngoma sio unamharakisha tu bwana, kesho nataka ngoma nini. Sometimes inakuwa labda kuna vitu hajaviweka sawa, vitu kama hivyo. So akikwambia nipe muda kidogo, siku mbili tatu, basi tuwe tunavumilia. Cha kumalizia kwenye Mtatanishi the album, unawaambia nini wana Nachingwea, watu wote ambao wanaizunguka Nachingwea kusini pamoja na maeneo mengine nje ya kusini?
Kikubwa waje tumsapoti kwenye albamu ya Mtatanishi. Yani wote tufike tuje kumsupport ndugu yetu.
Okay, bana LizzyNation amesema kuwa anawakaribisha kwa wingi wasanii, wadau wa mziki pamoja na watu tofauti tofauti siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 2025 pale Amini Kim Garden Nachingwea, kwa ticket kama ambavyo wameongea G2P amini kwenye press conference yake ambayo tulifanya naye, normal ni 10,000 lakini VIP 25,000. Jina langu ni Shafii Da Honest kama ambavyo nimejitambulisha last time. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii ili usipitwe pia na updates nyingi zaidi. Till next time, bye bye.